Na leo kwa mara ya kwanza kwenye Clouds niko na Masanja. Hii imekuwa ni kama bahati na sija, yani toka nianze kazi yangu ya utangazaji hatujawahi kukaa chini mimi na yeye kupiga story, eh?
Of course. Kutana, of course. Na siku unayokutana na mchungaji kila kitu kinaanza sura mpya, unaelewa? Kwa hiyo leo connection, deal, nini zinaanza upya.
Yeah. Kuna madili, eh?
I'm telling you. Huwezi kukutana na mchungaji afu vitu vibaki vile vile, si unaelewa? Oh yeah.
Kabisa. Nitafurahi sana. Sasa mchungaji ana project yake mpya ambayo leo kama mmesikiliza 360 ameshaiongelea, lakini hapa tunamalizia malizia tujue tu ni sababu gani hata ameshirikisha wasanii kibao mondani. Umeona na wewe mwenyewe maisha yako kiujumla. Karibu sana kwenye Clouds.
All right, thank you so much. Kwanza niseme namshukuru Mungu kwa ajili ya hii nafasi. Unaelewa kupata nafasi ya kuonekana kwenye TV sio kitu rahisi. Kama ambavyo unajua kuna wengi wana wish lakini haijatokea kwao. Utakujua ni vizuri kuonekana kwenye TV. Angalia mtu akienda kwenye harusi tu, ile DVD ya harusi imrekodi alafu wampe DVD. Yaani pale penye picha yake baada ya wiki pamechubuka kwa ajili ya kupa rewind wakija wageni nini. Kwa hiyo si kwa hiyo mimi hapa watu wanaona live sio babu kubwa. Okay. So namshukuru Mungu kwa ajili ya hiyo project ambayo umeizungumzia. Nimeshamaliza song moja linaitwa Kemea Pepo. Song hilo kwenye video yake actually ndio imetoka juzi. Kwa hiyo nimeweka YouTube, kwa hiyo namshukuru Mungu watu wameanza kuicheck. Kwa hiyo ni kuombe nawe pia unayetufuatilia saizi, nenda basi YouTube andika tu Kemea Pepo Masanja Mkandamizaji, alafu tunakemea pepo kwa pamoja, mambo yanakuwa super.
Okay, tukemee pepo kwa kuizungumzia video kidogo. Why umewashirikisha kwanza wasanii wengi? Kwa nini umeamua safari kuwashirikisha wasanii?
Actually kwanza kana hiyo video ya Kemea Pepo ilikuwa ni lazima nishirikiane na watu tofauti tofauti kwa sababu kazi ya kukemea pepo hata kanisani. Okay, mimi kama mchungaji kanisani siombei peke yangu, yani sikemei peke yangu pepo. Mimi nitakemea pepo, then pepo likichacharuka pale kuna madogo wanakuja wale ushers watamkamata nini nini, so unaona eh? So hauwezi kufanya nyimbo hivyo.
Kunakuwa na marsha kweli?
Of course lazima. Kwa sababu pepo peke yako utalizuia.
Huwezi.
Na pepo lenyewe inategemea hilo pepo lina mwili gani kwa mfano, unaelewa? Unaona? Mpango wa Mungu anataka watu wafurahi. Ndio maana maandiko anasema furahini katika Bwana, tena anasema furahini. So Mungu habarikiwi na machozi ya watu, watu kulia. Ndio maana kwenye Yeremia anasema zuia sauti yako usilie na macho yako yasitoke machozi. Kinyume chake anataka ufanyeje kama uzuie sauti usilie?
Ufurahi.
Ufurahi. So sisi ni lazima tuwaletee watu vitu vya kufurahi kwa sababu hauwezi kufurahi bila kuweko na mtu wa kukufurahisha. Kwa hiyo tunajaribu kuweka nyimbo kama unavyoona, time ya kukemea mapepo ni time very strong kwenye ibada. Watu wamekunja masura pale toka, lakini tunajaribu kuwekea na beat ili wakati wa kukemea pepo angalau uwe unakemea kwa beat, yani unaelewa eh? Unaona sasa hapo ukikemea kwa pepo, yani pepo linachomoka huku mgonjwa ana dance, yani yule alikuwa ameshikwa na pepo huku kidogo anapiga step nini, afu mambo mengine yanatoka. Kwa hiyo namshukuru Mungu.
Imesha kutokea in real life.
Of course mara nyingi, yani mimi maisha yangu ni injili bana. Yani hapa penyewe hivi nikimalizana na yeye naenda church, tuna seminar hapo Mito ya Baraka kuanzia jana leo mpaka Jumapili. Kwa hiyo yani nikichomoka hapa naenda hapo kupiga mzigo. Kwa hiyo kama kawaida.
Na una balance vipi kukemea mapepo kanisani na mishe zingine?
Na mishe zingine.
Yes.
Okay, Biblia inasema ninayaweza yote katika yeye anitiaye nguvu. Means yani Mungu anaposema unaweza yote mengi, yani yote ni mengi, yani sio moja. Kwanza kufanya jambo moja kwa mimi, yani kama hapa nilipo mtu akiniambia nifanye jambo tu moja, it's abuse of grace. Sijui si unajua, au wewe nikwambia just tangaza tu afu rudi nyumbani kalale. Unaona kuna kitu kina miss. Ni lazima ukafanye mishe zingine, unaelewa? So ndio hivyo ilivyo. Mimi naweza kwenda church kama hivyo nikafanya ibada, nikarudi nikafanya nikarekodi labda kipindi changu kama nataka kurekodi show nyingine yote bla bla, naenda shambani, unaelewa, na muwai msukuma wangu pia nakaa kwenye ratiba, unaelewa. Kwa hiyo vitu vyote vinafanyika. Issue ya msingi ni kujiset tu, kujua mimi kwenye time yangu sitakuwa na muda wa kupoteza poteza.
Siwaoni mkifanya vitu tena kwa pamoja au kwa vile mmekuwa kila mtu na mishe zake. Wao huoni kwamba mkifanya vitu tena kwa pamoja mtaweza kuvuka mbele zaidi, yani kwenda mbele na mbele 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 zaidi?
Of course unachosema ni sawa sawa kwamba na wakati tunatufahamu tulikuwa watu kama 7 hivi kwenye group yetu, which means it's Mpoki, McRegan, Wakuvanga, Joti, Seki, mimi, okay? Na kwa ajili hiyo timu yote ya watu wako, lakini vitu mkiwa mnafanya kuna wakati mna break kwa ajili ya kufanya vitu vingine, then hatuwezi kuwa tunafanya hicho kitu miaka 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 miaka, no. Kwa hiyo unaona tumefanya kwa mfululizo, show ile imeenda hewani mfululizo labda miaka 10 non stop, yani hamna likizo hamna nini mzee, mpaka una enjoy of course, kwa sababu show kama ile kabla mtu mwingine hajacheka, sisi tumeanza kwanza kucheka sisi wenyewe.
Mlikuwa mna enjoy, eh?
Ndio maana unaona behind the scene tulikuwa tunaonesha watu sometimes wenyewe tunashindwa hadi kumalizia kurekodi kitu vile tunavyofurahi, although script tumeandika pamoja. Kwa hiyo ni kitu kizuri, ila wana wote wako sasa hizi tumebreak, watu walikuwa ibidi waingie kwenye mambo ya mandoa ndoa nini, kwa hiyo likizo ya ndoa imekuwa ndefu sana.
Lakini kama ambavyo unajua pia Tanzania kuna wasanii wengi, kwa hiyo tunaangalia pia ndugu zetu wengine ambao wanafanya comedy. Unajua tunataka tuone mtu anakosa sababu, kwa sababu sometime mkikaza sana kuna mtu anasema no, mmekaza sana, si hatuonekani bwana, mnatubania wadogo hatuonekani. Kwa hiyo mkibreak namna hii mnaacha na wengine pia airtime ili tuone uwezo wao, ili tukija sasa, tukija hapa tunakuja na mfuniko wa zege, si unaelewa?
Mnawapa nafasi
Yani ukifunika wewe mwanangu hauna kuinuka.
mtu amna kuinuka.
I'm telling you.
Kwenye video ya Kemea Mapepo nimemwona mzee Kibonde mle ndani. Kibonde kafikaje mle ndani? Was it planned ama bahati mbaya mmekutana naye mkataka
Unamzungumzia mzee Asalamu alaikum.
Asalamu alaikum.
Okay, kwenye ile video kitu ambacho mwenyewe pia nimekuwa surprised ni vile ambavyo nilikuwa naweza kukutana na wale watu kama ambavyo umewaona wote walioshiriki, let's say yeah, like Kibonde, mi nilikuwa na rekodi zangu pale Ubungo, alafu nikashangaa ni Roho Mtakatifu ananiambia kwa nini usiende njia ya upande huu wa kushoto, baadaye unyoshe kwenda Kanemataa.
Mastaa wengi.
Nikasema tu acha nikate ya kushoto. Kukata ya kushoto mzee, kutana na mzee mzima yuko pale, nikasema ha, kwa nini asihusike kwenye kichupa? Nikaenda mwanangu nikampa 5, nikamwambia mwanangu si unaona hapa tunapiga kichupa, nikasema hebu jismailishe sasa na wewe.
Kidogo.
Kwa hiyo kidogo mwanangu tukapata katabasamu kake fresh, lakini nikakutana na Bishop Gwajima kama anavyomjua askofu yuko busy sana. Lakini nikamwambia Bishop please, najua uko busy na maratiba mengi, afu video yangu mimi napiga tu barabarani. Tokezea tu barabarani manane tuamshe dude. Katokezea tukagonga.
Dude likamshika.
Tukakutana na Posta Mwamposa. Posta Mwamposa nikamwambia baba najua uko busy sasa leo siku ya ibada, lakini kidogo kuna kichupa hapa mwanawane. Tukipige kwa sababu ndio kazi ambayo tunafanya. Kwa hiyo haikuwa kazi ngumu, namshukuru Mungu.
Kwa hiyo haikuwa kwamba unapiga simu nitakuja kesho tufanye video. No, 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 wewe unaibukia.
No, kwanza ukifanya hivyo, ukipiga simu, yani kama ningemwambia Kibonde awe kaka, kwa sababu muda tuliokutana ndio alikuwa anakuja mjengoni, unaelewa? Kwa hiyo ningemwambia sasa time hiyo ndio nawahi mjengoni, naambia tutakutana Ubungo. Hapana, Ubungo kuna mafoleni mengi pale, sitawahi kibedede, unaona? Lakini connection ikiwa ya kimungu ndio unaona vitu vinavyotiki. Kwa hiyo sasa vile vipensi wanavyovaa, afadhali nimekuja hapa nikuache. Hebu angalieni. Mtu mzima na akili zake, Shade amevaa hichi kipensi ndio mtoko, yani juu hapa hapa si ndio kiuno hapa cha kiblausi cha juu kimeishia hapa hapa, panabakigi wazi ili eneo, yani kama reception yao ndio hapa panabaki wazi kabisa, hichi kinabaki. Hebu angalieni hapa jamani, hapa hapa hiki kikiingia kwenye paja la mtu mbonge, kinachofanyika nini?
Damu.
Hii jinsi iliumbwa kwa ajili ya kazi ngumu. Kwa hiyo hapa pana mminya na huku damu inavimba, mnamwona hapa pametutumuka, hapa pametutumuka, mnaanza kujiuliza nini? Kumbe ni nani nani? Chukua hii, angalia hiki hapa. Haya, cheki. Yani imekatwa kabisa, imekatwa kabisa, alafu inawekwa na madirisha. Hebu ona ufupi ulionao na dirisha. Ufupi na dirisha. Hiki kuna mdada hapa atakuja baadaye aseme, yani jamani kile kijinsi changu please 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 don't do please please jamani, asije akakinunua mtu. Hivi hii kweli ugumu huu damu itapitaje?
Hapa natembeaje?